Kumekucha, kumekucha.
Joginda.
Aro.
We Joginda. Ai we ni nini mbaya?
Aro.
Fungua mlango.
Mna ine supu.
Joginda. Ya wewe unakaaje wewe fala?
Rada.
Yaani ni masalansi uko kwa nyumba pia wewe bana.
KADUSKO leo mimi sijisikii kwenda lunch.
Mbona kwa una fast?
Azimi si fast.
Na mbona hutaki kwenda lunch?
Unajua landlord amekuwa leo hapo kwangu na akanitishia atafunga hii nyumba yangu. So maybe nimempatia pesa yote. Hata Azizi.
Umepatia do zote ya Joginda. Ai, ungeacha nyumba ifungwe, unapata na do zote kusema ukweli. Utaenda kula na nini?
Nilibaki na 10 bob.
Uko na 10 bob.
Eh.
Haiko saa hii na shida Joginda. Hiyo 10 bob bado tunaweza enda nao kwa restaurant tukule mchele na kakuku bado.
KADUSKO ni vile leo mimi sijisikii kukula kabisa, sijisikii.
Kwani ume give up on chicken na wewe ni Mluya?
Azi. Wewe shika tu hii 10 bob uende ukule, lakini next time tutaenda na wewe.
Joginda hutaki kwenda kula kakuku?
Ah, leo sijisikii manze.
Wewe ni Mluya, acha kuangusha Waluya bana ni nini?
Ah, sio hivyo.
Yaani mnakupeleka na form? Okay, sasa sitakubembeleza, sitakubembelezea tumbo. Acha nene nikafieke yako kakuku eh. Nenda kula mchele na kaka.
Sawa sawa. Haina mambo, jibambe bro.
Weka kwa nyumba. Naona kana uko na stress ndugu yangu.
Asi.
Ikamba kuna madhiri kwa nipelekea lakini unaweza jinyonga nayo. Sasa stress zikizidi jiue.
Haina shida.
Sasa ndio nikama nishikwe hiki yako.
Sawa basi. Sawa.
Tachekiana ndugu yangu, all the best as you kill yourself.
Sawa.
Wazi wazi.
Sawa, good luck.
Ami hata kuna haja uniwish good luck. Mimi nisha succeed.
Haina mambo. Halo. Kaini rada anakuja. Utaona kenye nilikwambia jana ni ukweli.
Yaani wewe umenitoa kwa kazi unanileta hapa nje kuniambia ujinga.
Sikudanganyi wala mimi naye siwezi kudanganya, nakuambia ukweli. Huyo kijana akikuja kwa hoteli kukula, ukimpeleka receipt bill original, anaificha alafu anajiandikia yake.
Kijana, hiyo kitu tunasema ni uongo. Sawa? We are very strict na kitu kama hiyo haiwezekani hata kidogo.
Inawezekana. Aje sasa? Ona, amecram handwriting yako, alafu ameprint receipt zinafanana exactly kama za hiyo hoteli.
Risiti zinafanana tu na zetu.
Eh. Unaona akisha kuja kule kwa hiyo hoteli, alafu mpeleke receipt original, anaificha alafu anajiandikia ingine fake.
Ati
Unaona kama leo tulikuja hapa tukakula kuku na mchele, na vile tulikuletea receipt, wewe naye ukaamini.
hebu ngoja. So kama aliandika risiti fake, kwa hiyo risiti yake fake alijiandikia nini?
Aliandika ati tumekunywa chai, na sisi tukunywa chai, sisi tulikula kuku na mchele.
Ndio kwa sababu leo hesabu zangu zimeshinda haziingiani hata kidogo.
Eh, huyu kijana ni mkora sana. Mimi nimeamua nikuje nimseme juu afanye vizuri.
Afanye vizuri.
Leo KADUSKO lazima ulipie. Hakuna venye unaweza date girlfriend yangu na unajifanya vile wewe ni rafiki yangu. Naomba watu hoteli wa kupiga wakishagundua kenye niliwaambia ni ukweli.
Habari yako customer?
Aya. Yaani naona niserve pia leo.
Yes.
Uliniserve jana pia leo umeniserve. Wewe ni hiyo ni coincidence wewe. Wewe kuna venye Mungu anaongea haki.
No, I don't think so. Anyway, welcome again to Ugali Moto Restaurant where we give your hungry belly the best solution.
The best solution.
Even you've memorized it.
Hata sijui nimememorize kiaje, imejileta tu yenyewe. And I'm telling you that you are meant to be. Sijui mimi naona we are one. Juu nimejua aje kusema ukweli, nimejua aje. Nimejua aje haki.
I don't know, but I don't think so.
Eh?
Anyway, what can I offer you?
Ah, niletee mchele na kaka kaka kaka.
Okay.
Leta na kaka kaka kaka.
Okay.
Yaani hata uniulizi hiyo ni nini? Eh? Kumaanisha umejua aje? Uone pia wewe, mimi naona we are one. Umejua aje ni kuku? Juu hata uniulizi.
Anything else that I can offer you?
Ah, leta pia na soda. Eh, nichapue pia na kasoda.
Okay.
And if you don't mind you can also offer yourself. Juu unajua ukai vibaya pia. Eh, juu mimi naona kuna venye Mungu ananiconnect na juu nakufeel.
Excuse me, sir. Let me bring your meal.
Ah, na cheki madam, waiter. Now you're going to bring for me a chicken and you're a chick. Eh? Si chick si utembea na mama yao. Huyu msichana sijui mbona ananilenganga akina na si ati sura yangu ni mbaya vile. Sawa sawa, haina shida.
Odundo amekuja.
Kushua ni yeye.
Niko sure ni yeye, si ule kijana mwenye alikuja kuripoti walikuwa naye, so ni yeye alikuwa anaongelelea.
Hebu niambie ameitisha nini leo?
Ametisha tu kama kawaida.
Kuku na mchele bado?
Na pia leo card soda.
Anzi, nataka kufanya hivi. Wewe enda ukamletea chakula, sawa? Venye ameitisha. Mimi nikimwandikia risiti. Ukujie risiti umpelekee zote pamoja. Na nakuambia wallahi.
Hey.
Wallahi ikikuwa kitu tuliambiwa ni ukweli, ile kufinya nitafinya huyo kijana.
Vile inafaa.
Hatawaijua. Sawa? Endea chakula.
Hello guys, I'm just chilling in one of the biggest hotel in Dubai. Ndivyo nimekaa kwa kona kuna kama Mathare, lakini it's Dubai. Yeah. Mlidhani sitafika, Mungu ni nani? Yeah, it's Dubai, it's Dubai. Acha chakula ziletwe nazipiga picha muone. Kwambia nitachocha watu hii social media wataona. Mbona hii chakula yangu? Wewe waiter, mbona hiyo chakula imekaa hivyo? Waiter, niletee chakula. Si niletee chakula, niletee chakula manienda. If you don't want my money, I can leave. Mbona umekalisha hivyo chakula yangu?
I'm so sorry for the delay.
Hapana, hii chakula imekaa sana.
I'm so sorry.
Ama ulikuwa unaweka sumu juu nimekudhi.
No, we can't do such a thing.
Na mbona hii ni madhara hata anaenda.
I'm so sorry.
I'm leaving.
Please don't leave. The food is already here.
Mimi sipendangi kucheza ikuja kwa chakula. Mbona chakula imekawia hivyo?
I'm so sorry.
I'm paying. Am I not paying?
You are. I'm so sorry. It won't happen again.
Si uniwekee chakula basi nikule, nini mbaya? Mimi juu umenikataa, umenikasirisha. I'll talk to you the way I want. Hata soda hujaniletea, si ndio?
I'm so sorry.
Unataka nikukunywe.
I was to bring it.
Na mbona hujaleta soda?
I was to bring it.
Hata kijiko hujaleta, nikule na mikono, si ndio? What kind of a waiter are you?
I'm sorry. I'm sorry.
Toka hapa. I'm paying for this food.
I know, I'm sorry.
Nitalipa nusu hata.
It won't repeat itself.
Mimi najua naweza tupa hii kuku, si lazima nikule.
No.
Naweza tupa.
I'm sorry, sir. Here's your bill.
My bill.
Yes.
Hai, kwani sisi bill nafaa iletwe mtu akishamaliza kula, kwani mbona imeletwa sahi?
Yeah, but we changed the way we offer our services.
Oh, sasa haina shida basi, no problem. Wacha nikule nikiangalia hata bill. I can also revise the bill, si ndio?
Yeah.
Hata haina shida, acha nikule tu nikiangalia, hata naweza sikia kuongeza kitu, niongezee hapa kwa bill, si ndio?
Yeah.
Okay, no problem. Toka hapa, ulinikataa, kwenda.
Ndio.
Utakufa single. Ah, tajiri.
Ah, yes, bosi wangu.
Yaani nimeshamaliza.
Okay.
Nilikuwa nataka kuchomoka kidogo.
Ah, very nice. Aha. So, kwani leo pia umekunywa tu kachai?
Nimekunywa chai tu kama kawaida.
Ah, kama kawaida.
Na leo chai yenyu ni tamu, sijui imepika na maziwa ya nguruwe, lakini hiyo ni ya punda, hiyo chai ni tamu sana.
Yeah. Okay.
Attention, attention to all the customers. We would like to inform you that we have captured a conman in our hotel. So we will be stopping our services for the next 20 minutes since we want to deal with the conman. So in case you hear any kind of screams, Know that we are dealing with the conman. Thank you for your patience as we deal with the conman.
Na hiyo hoteli yenu si ni kali. Yaani mkishika conman mna announce.
Lazima tuannouncie customers juu unaona sisi tukishika conman ama mwizi wanga tuna deal na yeye vizuri sana.
Ah, conman wanafaa wapigwe.
Ndio hiyo sasa.
Wamezoea kutuibia.
Lazima wapigwe. Na unajua sisi tukiwapiga wanapiganga nduru ingine ya ajabu sana. So tuna announce customers ndio wakisikia mtu akipiga nduru wasipanic.
Ah, hiyo ni video announcement iko sawa. Ah, conman wanafaa wapigwe, wamezoea kuibia watu.
Ndio hiyo sasa.
Conman wanafaa watwangwe.
Vizuri, si ndio?
Sasa mimi ndo acha mdeal na conman, wacha mimi niende tuonana siku nyingine.
Ah, sasa wewe unajua wewe hatuwezi kuacha uende.
Mbona?
Juu ukienda hatuta manage kudeal na huyo conman.
Hamtaweza kudeal na kiaje? Kwani hamna nguvu ya kutosha?
Juu wewe ndio huyo conman.
Mimi?
Wewe.
Ai, nimekusikia vizuri ndugu yangu.
Wewe ndio huyo conman. Siwezi kukuruhusu upitie hiyo mlango. Juu kila siku unakuja kwa hiyo hoteli, unachukua chakula ya pesa mingi alafu unalipa pesa kidogo. Wewe ni mwizi. Sawa?
Mimi?
Wewe.
Mimi nimewaibia sana.
Umetoka mbio.
Unataka kuchinja nyama? Nyama nyama nyama.
Nyama.
Ya nani?
Ya conman. Wewe kuja hapa.
Ai, sema kweli nimeonewa, haki
Wewe. Wewe umeonewa na
nani? Haki kusema hakuna kitu mbaya nimefanya.
Nakupiga wewe sana.
Hakuna kitu mbaya nimefanya haki.
Hakuna kitu mbaya umefanya nini? Yaani wewe unakuja hapa alafu tunakuandikia receipt, unatupa, unaficha, unajiandikia yako.
Haki mimi si conman, sijabadilisha receipt yoyote ya haki.
Wewe.
Hakuna receipt nimebadilisha.
Kijana, usijaribu kunipima, sawa? Wacha kujitetea, tushakujua wewe. Ukora yako tushaijua. Yaani wewe unakuja hapa kila siku alafu unaitisha the most expensive food, alafu unachukua receipt unabadilisha. Ha? Kama leo umekula nini? Si umekula kuku na mchele? Kwa receipt ukajiandikia nini? Eh? Ati umekunywa chai.
Haki nimekunywa chai ya 10 haki.
Chai ya 10 nani anauzanga chai ya 10? Tunakaa kuuza chai ya 10?
Odundo.
Eh?
Venye wapishi wamesikia ati kuna mtu anakula chakula tu bila kulipa. Wamesema wanataka kudeal naye.
Na wako wapi? Si wakuje?
Ndio.
Na wamefika. Kujeni.
Kujeni huku.
Wewe leo utajua
Wapi jamaa anakula na si mnaandama utamu alafu nakataa kulipa.
Kuonyesha mzee. Mwenda kunipiga na sufuria.
Wewe utakuonyesha.
Wewe
tunakukaanga. Alafu tunakutengeneza vizuri mzee.
Wewe.
Wewe.
Poleni.
Wewe.
Poleni.
Wewe.
Poleni.
Songa.
Guy. Wai, poleni.
Niachie mahali wewe. Niachie Niachie mguu, niachie mguu.
Ai. Nitabadilika.
Niachie mguu.
Nitabadilika. Nitabadilika.